Mimi hakuna furaha nakuanga naye nikiona nikifanya kazi alafu inaenda through.
So nimeshukuru.
Pia mimi nashukuru sana daktari na hata Msafiree hapa nawashukuru sana.
Nimesema asante sana.
Mi kitu ningefanya hata panguza panguza hivi kwa sababu nimeona mmenisaidia. Sikuwa najua dadi, pole, mi sikuwa najua.
Huwa amechanganyikiwa hivi.
Sawa tu.
Nimependa sana.
Hapo ni mzuri.
Tumeshukuru, kazi yako ni mzuri.
Kazi yako ni nzuri sana.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinywa tunafanya guys manze. So guys, unajua tulikuwa tumengoja kina Alice na Mary walikuwa wameenda kuchukua hizo documents, hizo title deed. Juu tulisikia Mary ako na moja, pia Alice ako na moja alikuwa ameweka kwa nyumba. So daktari akawapea punishment na akapea Lucky command, akamwambia wafanye kenye anataka. So wakaenda hivyo wakasema tuwangoje watakuja na hizo title deeds. So hata nionaona ndio wanaingia, ndio hao wanakuja hivyo. Na hata wanakuja ni kama wanapigana.
Shika hizi mavitu zenu. Shika.
Ebuka huko.
Bado naona ni kama uko na madharau kidogo, si ndio?
Hizi na madharau.
Kuna madharau kidogo.
Si ndio hizo?
Sina hizo vitu zenye ulikuwa unataka umetupatia hapa punishment.
Mzae yako bubu alifanya bubu akatulia.
Mzae wacha akue hivyo kwanza. Mzae wacha akue hivyo kwanza.
Confirm utuambie turudi.
Ni confirm documents zangu.
Huwezi nifanya nikimbie hivyo kwa barabara kama mwenda wazimu.
Confirm.
Ni hizo.
Yeah, ziko sawa.
So daktari naona amefanya kazi mzuri.
Yeah, ziko sawa. Ziko sawa.
Tumemalizana.
Daktari, hata wewe unaweza jionea documents zangu ndizo hizo.
Yes.
Ziko mbili.
Nimeona ni mbili.
Boy. Majina hapa. Oh. Sawa.
Wewe lakini hauna huruma.
Hivyo.
Uchoche wapo hivyo na mama yako.
Sawa.
Sawa sawa. Sasa mimi hakuna furaha nakuanga naye nikiona nikifanya kazi alafu inaenda through. Hiyo ni furaha ambayo hata mwenyewe huwezi elewa. Ni kama mama ambaye amekuwa hazai apate mimba na azae. Hiyo furaha ndio sasa mimi niko naye sahi. Kijana yangu.
Asante. Asante daktari. Asante sana.
Ndio.
Si kazi ya mtu mmoja. Unaonea tu watu.
Kazi yako tu ni kuonea watu hapo.
Mtu hata hawezi ishi vizuri.
Hapana, tena daktari anafanya kazi nzuri sana.
Asiache kuwa mtiaji.
Nirudie tena kwa. Haya.
Nyamazeni.
Mutulie ama ni wafanye bubu kama mzee.
Sawa basi documents zako ndio hizo.
Hata mimi kama mzazi nasema mpate heshima.
Sisi tuko na heshima mama.
Juu mko na heshima, nyinyi hamna adabu.
Na ni watoto wadogo.
Na ni watoto wadogo na angalia vile mnafanya. Unaniaibisha. Unakuja kuchukua title ya wenyewe nikiwa kwa nyumba ya wenyewe.
Imagine. Na kumsaidia mamako na unakuja kuiba.
Za wenyewe.
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya kabisa.
Yaani mimi nasaidia mamako Alice na wewe uko na njengine kuja kuchukua title za kijana wangu.
Wewe najua unipendi, unaweza ongea chochote.
Ah, nyamaza sasa. Sasa Lucky unasemaje?
So Msafiree, mimi kwanza kabisa nashukuru sana daktari kwa yale amenifanyia. Daktari, asante. Asante sana kwa kufanya nipate document zangu. Ila kama sijaendelea, ningeomba huyo mzee kama unaweza mfungulia tu.
Oh. Ya ina shida. So wewe ndio ulimcommand akue bubu.
Sawa.
Sasa wewe ndio kazi kwako.
Mzee.
Amesoma lesson. Amesoma lesson sasa.
Amuka.
Mzee amesoma lesson, si ndio?
So
Habari ya mzee.
Mzuri.
Uko sawa?
Niko sawa, niko sawa. Habari?
Tulikuwa tumekumiss.
mzee, sasa fanya hivi. Wewe kama mzee na umri wako, tafadhali jaribu kuwa na heshima na ujaribu msichana wako mfunze mienendo mzuri.
Niko na heshima. Niko na heshima na mimi msichana wangu nimefunza maneno mazuri sana.
Sawa sawa.
Kunionea wananionea.
Alafu pia utafute njia vile utaweza ongea na mke wako. Unasikia?
Tutaongea, tutaongea.
Mimi simtaki tena.
Mimi hata sitaki. Wacha kwanza nikuwe na space yangu.
Usifanye mke wako aanze kurandaranda huku nje kukaa kwa manyumba za watu sababu anahofia
Nitaongea na yeye.
Mimi sitaki wageni tena.
kurudi kwako.
Hata sisi mama mrudi
Nitaongea na yeye.
Mimi simtaki tena.
nyumbani.
Nitaongea na yeye.
Mimi nataka space.
Mama rudi nyumbani ndakupikia poa.
Mimi sirudi kwa sababu umeniaibisha.
Mimi
Daktari unasemaje?
Hiyo Hiyo hamu ya kurudiana na kurudi Hiyo ni yao, wataenda wenyewe wa solve.
imeisha mama.
Mimi nimekuja kutafuta haki.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
Alafu pia mzee nimeona ameongea, nilidhani maybe hataongea kwa sababu wewe ndio uko na command. Nimeona mzee ameongea. Habari ya mzee?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Tulikuwa tumekumisi mzee.
Niko hapa.
Mfufuka.
Niko hapa.
Tumeshukuru. Sasa mimi kitu ya mtoto anaendeleaje Lucky?
Mtoto ako salama. Nashukuru sana.
Okay.
Unajua tangu last vile nilienda kazi, mama aliniambia vile umesaidia hadi mtoto
Nimekuwa nikiona wasichana wangu wakisijui fanya nini hapa, ni nini ilikuwa?
Hukuwa unaelewa?
Sijui.
Utaelewa sasa.
Utaelewa.
Utaelewa.
Wasiwasi. Wewe tulia, mambo yako tutakushughulikia. Sawa sawa mzee.
Hata utarudisha mke wangu.
Mambo yako tushughulikie.
Oh, sawa.
Yes.
So daktari,
Yes.
Ulinisaidia sana mtoto akapatikana. Na kwa hilo jambo nimeshukuru sana. Na kabla sijarudi kule kazi nitataka nikuone baadaye tu.
Mimi niko.
Lakini nyuma ya kamera.
Haina shida, mimi niko napatikana kwanza kwa umbali ambao nimekutoa. Na bado tutaendelea kufanya makubwa. Sawa sawa.
Lakini kwa hiyo mkutano kuna kitu nataka kuchunguza.
Na bado niko na zawadi yako ingine ambayo nitakupatia.
Ndio.
So nimeshukuru.
Pia nashukuru sana daktari na hata Msafiree hapa nawashukuru sana.
Nimesema asante
Mi kitu ningefanya hata panguza panguza hivi kwa sababu nimeona mmenisaidia. Sikuwa najua dadi bora, mi sikuwa najua.
Sawa tu.
Nimependa sana.
Sawa tu.
Mmenisaidia sana, mmenisaidia sana daktari, mmenisaidia sana Msafiri.
Sawa, Ila nakuomba next time ukiamua kufanya kitu niulize kwanza.
Dadi. Sawa sawa dadi.
Umesikia?
Na mimi Msafiri niko na shukrani hata kwa Lucky kunikubalia kukaa siku chache alafu ndio niondoke. Nitajipanga, lakini mimi sitaki kurudi kwa boma kwanza. Wacha nipatiwe space yangu.
Sawa.
Okay, Mama Alice. Sikufukuzi sababu nime feel vibaya pia kwa yale umefanyiwa. Hapo awali nilikuwa na uchungu na wewe, lakini sikujua kwamba uko na wasaliti kwa boma yako.
Mama utakuja kukufa vibaya kwa hii familia.
Vile umesema tu bado utaki kurudi kule, utajipanga panga. Nimekupa siku chache huku. So wewe unaweza shinda hapa na mamangu alafu utajipanga.
Nimeshukuru sana. Nimeshukuru kabisa.
Karibu. So Msafiri, nimeshukuru sana kwa kazi yako, umenisaidia sana. Wewe umejua tu vile nimezungushwa, sijakuwa kwa amani, lakini umenisaidia kwa hii connection yako na umenijulisha, umenitia daktari, amenifanyia mambo mengi. Zawadi yako iko.
Sawa.
Yeah.
Shukrani.
Karibu sana. So ladies, naomba mbadilike, sababu haya mmefanya haya ni machache, labda makubwa yatawapata na hamtapata mtu mzuri kama mimi anawasamea.
Vitu zenye si zako unaniingiza kwa mashida, unaleta sasa kwa
Baby, tutaongea.
Wewe mzae.
mashida.
Baba Alice, Baba Alice uko na shida mingi, daktari amesema utamtafuta muongee naye.
Wachana na hawa.
Daktari unasemaje?
So mimi chenye nilikuwa nataka kumalizia ni kwamba mimi siwezi tafuta mgonjwa. Mgonjwa ndiye anafaa nitafute. Sasa kama kuna mtu hapa kuna mtu hapa kama anajua ni mgonjwa kama wasichana, kuna mzee hapa na mtu yeyote, mimi napatikana.
Daktari, mimi
Hata kama nimekupea punishment, mimi haimaanishi mimi ni adui wako. Sawa sawa, kwa sababu unasemanga ukiadhibiwa ndio unaerefuka. Sawa sawa. Sasa mimi msinione mkatoroka tafadhali.
Mimi nilikutafuta ulikuwa busy.
Watu wako na shida. Kama
Daktari, wewe nilikutafuta ulikuwa busy.
Mimi nilikwambia tuonane ukapotea.
Mzee nimekupigia simu.
Hebu nyamaza mama Lucky, mama Lucky nyamaza.
Unajua sasa huyu mzee dawa yake labda nimtafutie, kwa sababu naona mahali imefika, labda amekuwa hivyo sana mpaka ni kama anachukulia ni kama ni kawaida. Sasa mzee, nimekupea ruhusa kuanzia leo, kesho ni kesho kutwa napatikana, niko free, nitafute. Kwa sababu ikipita hapo saa zingine najikutanga siku niko na mimi niko Uganda, niko Tanzania, niko wapi, sio kila mahali niko. Ndio maana nimekuambia leo, kesho, kesho kutwa nitafute. Sawa sawa, pamoja na hao wasichana hao.
Hata unapiga tu simu kama daktari.
Hivyo ndo namaanisha, sisemi ukuje kwangu, nasema nipigie simu kwa sababu ukinipigia simu hii ni kama nikutafuta.
Mm. Mm. Mm.
Na mtu akitaka kuja kwako.
Mzee kama wewe nitakwambia fanya hii na hii, wewe mambo inamalizika.
Mm.
Wasichana hapa kuna Alice, shida mingi sana.
Mimi ni mtu mzuri daktari, hebu chunguza poa.
Na msiende kwa daktari kumwangusha nyinyi.
Ukinitafuta.
Mimi nilikuwa nataka kama mtu anaweza kuja kwake.
Tulia.
Hapana.
Sawa sawa.
Hapana, kwani ni kwako?
So hiyo nimemaliza.
Nyamaza.
Hiyo nimemaliza, mimi
So nataka uonge private.
We.
sina mambo mengine. Mimi nimemaliza, nimesema mtu ambaye hakuna shida, mimi nitafute.
Mm. Mm. Mm.
Mimi
Mm.
Simu yangu huwezi kosa, mimi simu iko kila mahali.
ndakutafuta daktari.
Bora simu.
Daktari, nitakutafuta.
Kuna watu
Mm.
Kijana yangu.
wamenizoea sana daktari, ndakutafuta.
Yes sir.
Mimi nimekubali, nimeshukuru sana. Unajua furaha yangu ni mtu kusaidika.
Mm.
Sasa hiyo ndio furaha yangu.
Nilikwambia niko na maneno mawili tu. Na bado huyu kijana,
Na usichukue vitu za wenyewe ukiletea watu.
babe tutaongea, babe tutaongea, tutaongea.
Hapana.
Mzae, fanya hivi. Daktari ako hapa, si ndio? Na familia yako pia iko na shida, si ndio? So ni heri utafute daktari, umpigie simu, muongee na yeye, msaidiane.
Tutaongea, tutaongea.
Si ndio?
Mzee ako na shida.
Mm. Mzee badilika.
Na asiponitafuta siwezi mtafuta.
Mm.
Wewe ndio ubadilike uoe msichana wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa kijana yangu, wacha mimi title zimepatikana, wacha
Mm. Mm.
Asante.
mimi nikimbia mahali.
Mm.
Asante.
Nikimbia mahali.
Mm.
Asante sana.
Mzako uende hata uende wapi?
Mzee.
Mm.
Huwezi kuja kwangu.
Salimia, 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 salimia.
Nakuja kuona Lucky si wewe.
Salimia, salimia. Mimi si adui wa mtu.
Kijana wangu wa kipekee.
Daktari, niko na
Yeah, wewe si adui wa mtu. Kazi yako ni mzuri.
Tumeshukuru, kazi yako ni mzuri.
Kazi yako ni nzuri sana.
Daktari, rudisha huyu mama kwa nyumba yake.
Ukimpiga ulikuwa unafikiria aje?
Wachana na mambo ya familia yenyewe.
Hebu nyamaza.
Acha kuingililia kwa watu.
Wewe achana mambo ya familia yangu.
Hebu nyamaza, daktari amesema.
Daktari, rudisha huyu mama kwa familia yake.
Mm.
Hiyo mtaenda msolve. Sawa sawa. Uende ukae chini. Nimekwambia unitafute tu unitengeneza maneno kwa sababu nitamrudisha, lakini bado utampiga.
Aya,
Sawa sawa. Sawa sawa.
tutaongea.
Ni kama siwezi mtoto yangu hauwezi kuja kwangu nikusaidie uende uibe mahali.
Eh, hiyo ni mbaya.
Sasa ndio kitu mzee ananiambia nirudishe mama aende ampige tena.
Mm.
Unaona hiyo sasa, hiyo ni vibaya.
Tena mdhulumu.
Hiyo ni mbaya.
Tena mfukuze usiku daktari.
Mimi sipigi mwanamke.
Wacha nitafute,
Mm.
Huyo mwanamke ndiye alitoroka peke yake.
kuna vitu ambazo zinamsumbua nizitoe, alafu ye familia hata mama mwenyewe atarudi, si
Mm. Mm.
Daktari,
ndio?
Mm. Eh.
Sawa sawa,
huoni vile mama huyo alitoroka peke yake?
mimi nimeenda.
Sasa wewe mzae, daktari ameongea, mmemaliza.
Mimi nimeenda. Ukitaka namba yangu uliza huyu.
Mm.
Sawa sawa.
Hmm?
Sawa sawa, ukitaka namba uliza huyu, tutaongea,
Oh.
Mm.
nitakusaidia.
Mm.
Usiponitafuta siwezi kutafuta na utabaki na utakufa vibaya.
Mm.
Sawa sawa. Haya, ndio.
So daktari, asante, tutaongea.
Haya, asante.
Mm.
Haya.
Mm.
Asante daktari.
Asante daktari.
Mm.
Asante daktari.
Aya, sasa si Lucky umesema mama Alice atakaa hapa kidogo mpaka ile siku atapata nyumba, si ndio?
For now, wacha akae kae sababu pia yeye ni mama na amepitia hali ngumu kwa familia yake na pia venye walimtoa kimadharau.
Mm. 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 Mm.
Najua pia anahitaji hiyo muda kidogo na amesema anataka kujipanga kivyake, hataki kurudi kwa mzee.
Mm. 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 Oh.
So mi nimempea hiyo muda.
Mm.
Mi nitarudi kazi, sitakaa sana huku.
Mm. Mm.
So nitarudi kazi, so mama ndiye atabaki na yeye. So yeye akiwa tayari ataenda.
Mama utakuja upate huyu mama yako ni msanii.
Oh. Aya, so Ni hivyo tu sasa.
So mam, tena si expect kurudi next time nipate mambo ingine.
Mm.
Sawa sawa dada.
Unajua utapata tu.
Yeah. So mzee, panga familia. Sawa sawa.
Yeah. Mm.
Wewe pia uko ndani ya familia.
Be a good man.
Mm.
Be a good boy.
Panga familia yako, mtoto wako pia.
Ameambiwa.
Mjalie maisha mazuri, wacha kumharibia maisha na wewe ni babake.
Mm.
Mimi namfundisha.
Mzae umeambiwa na daktari umtafute muone venye.
Kwani unafundisha, unafanya experiment?
Tutaongea.
Yes.
Ni experiment.
Hiyo iliisha. Wachana nayo tu.
Tutaongea.
So si umesikia pia nyinyi daktari amesema kama mnaweza mtafuta nini, mufanyane mambo ikuwe sawa, si ndio? Yeah, so yeah. Lucky, I'm happy for you bro, umepata vitu zako na uendelee na maisha yako hivyo hivyo, utie bidii kazi yako, si ndio?
Thank you.
Yeah bro, so wish you all the best.
Sasa si tumemaliza?
So nyinyi mnaweza enda, si ndio?
Asanteni, asanteni.
Haya.
Asanteni.